Abdallah Mrisho. Naona kwenye libeneke hapa. Lete maneno.
Kama kawaida
Au sio? Bwana, unaonaje mambo ya mtandao siku hizi Bongo?
tunawakilisha. Kwa kweli sasa hivi mambo ya mtandao watu wameanza kuamka kidogo, at least wameanza kuona umuhimu wa kuwa kwa online shughuli zao.
Mambo ya mtandao. Okay. Na unadhani wewe inakusaidia sana katika magazeti yenu ya Global Publishers? Yanasaidiaje mtandao, unasaidiaje mtandao?
Inatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwafikia wasomaji ambao wanataka kujua sana mambo yanayoendelea hapa nchini ambao wako nje ya nchi, kwa sababu habari nyingi ambazo zinaendelea hapa Bongo watu wamekuwa na kiu sana kutaka kujua, haswa zile za chini ya carpet. Sasa kwa kupitia mtandao wa Global Publishers tumeweza kuwafikia mpaka wale ambao wako nje ya nchi, ambao wanahakikisha kwamba kila siku wanajua kinachoendelea hapa Bongo kwa kusoma mtandao wetu.
Kwa hiyo hapa unafanya nini?
Hapa sasa hivi nilipo hapa, kama unavyoona, niko New Africa Hotel, niko katika hafla ya Vodacom Tanzania ambao walikuwa wanakabidhi zawadi kwa washindi wa ligi kuu ya Vodacom mwaka huu. Kwa hiyo hapa ndo na update picha hapa.
Yaani sasa hivi umepiga, sasa hivi unapandisha sasa hivi.
Sasa hivi tunaipandisha hewani.
Kwa hiyo Global Publishers unaniambia kwamba nyinyi mambo chap chap.
Ni mambo kwa hapo kwa hapo tu, hatutaki kuchelewa, na ndio haswa maana ya mtandao, kwa sababu mtandao sio kama gazeti kwamba linahitaji kusubiri mpaka kesho. Habari za mtandao ni za hapo kwa hapo, na ili iweze mtandao wako kuwa effective inatakiwa lazima uwe very fast katika kuupdate matukio yanayotokea.
Watu wanasema kwamba kwa mfano ukiona mtandao hawatanunua gazeti. Unaonaje katika hilo?
Kwa hilo sio kweli. Sisi tulio wenyewe tulijaribu kufanya research na tuliona kabisa kwamba si hiyo haina ukweli yoyote, kwa sababu gazeti kama gazeti lenyewe lina vitu vyake ambavyo vyote huwezi kuviweka kwenye mtandao. Na mtu anaponunua gazeti na kusoma anakuwa anafaidika na vitu vingi zaidi kuliko kwa kuangalia kwenye mtandao, kwa sababu kwenye mtandao vinakuwa vinawekwa vitu vichache sana, lakini mtandao kama mtandao na wenyewe una vitu vyake zaidi ya gazeti. Kwa hiyo kila kimoja kinajitegemea. Kwa hiyo haviwezi kuingiliana kusema kwamba kwa kutoa magazeti yetu kwenye mtandao basi yanaweza yakasababisha watu wasisome magazeti. Hapana, mtu atalazimika kununua gazeti kwa sababu kuna vitu ambavyo hawezi kupata kwenye mtandao, na mtu atalazimika kwenda kuangalia mtandao kwa sababu kuna vitu ambavyo hawezi kuona kwenye gazeti.
Uchaguzi mkuu unakaribia. Unadhani mtandao utacheza sehemu gani katika hilo?
Mimi nafikiri safari hii tunaweza tukashuhudia mapinduzi makubwa sana, kwa sababu tumeona jinsi gani nchi kama Marekani Barack Obama aliweza kutumia mtandao na akafanikiwa. Kwa hiyo nafikiri kwa viongozi wetu vile vile au wagombea wa nafasi mbalimbali, nafikiri wanaweza wakajifunza. Watakuwa wameshajifunza kwamba mtandao una nguvu kubwa sana ambayo kama wanaweza kuitumia basi wanaweza wakafanikisha malengo yao ya kisiasa kwa kiasi kikubwa sana.
Mwisho kabisa, unawaambiaje wahariri ambao wana wasiwasi na mitandao kwamba inaharibu pozi ya magazeti yao, yani wanakosa wasomaji kwa sababu watu wanasema tutasoma mtandaoni?
Mimi naambia wajiamini, kwa sababu hivi vitu vinategemeana kwa kiasi kikubwa sana katika kujitangaza, kwa sababu bila mtandao unaweza vile vile gazeti lako lisiweze kujulikana na pengine watu wasiweze kujua kwamba una habari gani. Kwa hiyo unapokuwa na mtandao ni njia mojawapo vile vile ya kutangaza gazeti lako. Kwa hiyo wasiogope. Yaani hiyo ni imani potofu naweza nikasema. Badala yake ni kitu ambacho kina advertise gazeti ambalo unalifanya.
Asante sana Bwana Abdallah Mrisho, tunashukuru sana kwa libeneke.
Asante sana. Libeneke oye.